Katika maisha bana, kuna kupanda na kushuka. Hii si mbali sana na kilichotokea Diamond Platnumz. Nakumbuka kipindi ambacho Diamond ama Nasibu alikuwa hajatoka, kuna nyimbo ambayo ilikuwa inaitwa Nitarejea. Katika hiyo video kuna mwanamke ambaye ameigiza humo ndani kama ni mtu ambaye yupo na Diamond Platnumz na ana portrait picha halisi ya ule wimbo kwamba Diamond anaimba kwamba ninaenda kutafuta, naomba univumilie mpenzi wangu, nitarejea. Yule mwanamke ambaye yupo katika ile video ni mwanamke anayefahamika kama Hawa. Ni mwanamke ambaye Diamond Platnumz alishia kujihusisha naye katika mahusiano na ni moja kati ya wanawake wa kwanza kwanza wa Diamond Platnumz. Huyu Hawa alikuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz kipindi ambacho Diamond ana maisha magumu sana tena sana, lakini baadaye wakaja kuachana, na inasadikika moja kati ya sababu kubwa ambayo Diamond ilimuumiza sana ni Hawa alishawahi kutoa ujauzito wa Diamond. Hiyo pia ni moja kati ya kitu ambacho kilipelekea ugomvi kati ya Hawa na Diamond Platnumz. Kuna mambo mengi sana alizungumzika, lakini Hawa mwenyewe alishawahi kutubu kwamba kipindi ambacho Diamond Platnumz alikuwa hana pesa, kuna ugomvi wa mara kwa mara ulikuwa unatokea. Sasa baada ya muda mrefu sana kupita, Hawa kuna matatizo aliyapitia. Moja kati ya tatizo ambalo alilipitia ni tatizo la kiafya, na alikuwa ni mwanamke ambaye amedhorota sana. Ni mwanamke ambaye alikaa muda mrefu sana bila kupata ujauzito. Alikuwa ni mwanamke ambaye baadaye, baada ya kuwa na stress sana za kimaisha, akajihusisha katika utumiaji wa madawa ya kulevya. Lakini pia Diamond akasahau yale yote ambayo alishawahi kufanyiwa, akarudisha moyo nyuma, akaenda kumsaidia na Hawa akarejea katika hali yake ya kawaida. Hawa alikaa muda mrefu sana kupata mtoto, lakini baadaye hatimaye akabahatika kupata mtoto. Na siku ya leo ameposti moja kati ya posti ambayo inaonyesha kumshukuru Diamond Platnumz kwa msaada wake mkubwa aliofanya katika maisha yake. Sasa kupitia akaunti yake ya Instagram ambayo inafahamika kama Hawa Nitarejea, ameandika alhamdulillah, napata muda wa kushukuru, nimekumbuka nilikotoka. Haikuwa rahisi na sikuwaza mwanzo kama nitaitwa tena mama, ila Diamond Platnumz, Mungu akubariki sana, akuzidishie palipopungua. Mashallah, una moyo ambao sijui kufananisha katika maisha yangu, ulinikomboa pakubwa, alhamdulillah. Sio tena Nasib, nimepata binti anaitwa Mariam. Alhamdulillah, na washukuru wa Tanzania wote kwa upendo wenu wa hali na mali, kwa nguvu zenu ni kubwa. Nawapenda sana, Mungu awabariki inshallah. Akaweza kumtagi Pili Misa Sober House. Hawa ni watu ambao wanajihusisha na kuwatunza watu ambao ni waathirika wa madawa ya kulevya. Akasema na kukubali huna baya Mheshimiwa Babu Tale, lakini pia akamtagi Sheila Ravindran, hakika nyinyi ni ndugu zangu. Na kupitia hichi ambacho Hawa amekiandika kupitia akaunti yake ya Instagram, inaonekana dhahiri kwamba alipanga mtoto wake amwite Nasib kama moja kati ya jambo la kurudisha shukurani kuhusu kile ambacho amemfanyia katika maisha yake. Lakini Mungu sio Athumani, na Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anapanga mtoto wako awe jinsia gani. Kwa hiyo amembless na amembariki Hawa Nitarejea, amepata binti wa kike amemuita Mariam. I think kwa Waislamu Mariam ni kitukuu cha Mtume Muhammad. I think kitu kama hicho. Kama nitakuwa sahihi basi imekaa poa, kama sipo sahihi nikumbushe hapo kwenye comment kwamba binti Mariam katika wale manabii ana uhusiano gani na ndugu zangu Waislamu. Anyway, basi hichi ndicho ambacho Hawa aliyewahi kuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz siku ya leo ndicho ambacho amekiposti kumshukuru Diamond kwa kile ambacho alimfanyia kipindi chote cha maisha yake mpaka sasa. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, of course hii ni BONGOSTARMEDIA. Ili kila siku kupata story mbalimbali za kiburudani na kuelimisha, tafadhali tazama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama kengele. Tunasema bye bye, siku njema iwe nawe. See you next time.